Hata hivyo, kwa hiyo miaka 7 yenye tumekaa pamoja, relatives wake wamechangia zaidi.
Mm.
Juu ni yule mtu ana wazazi, na unaelewa tradition za Kisii, lazima juu yeye ni mtoto wa msichana, ni lazima ajikaze anunue shamba yake juu ana wazazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kitu kama hiyo tukiwa tumekaa juu, kuna vituko zenye anafanya mpaka narudi namwambia sasa wewe hauna hata pahali penye tunaita nyumbani.
Mm. Mm.
Mtoto ndio huyo anaendelea kukua. Ukianza hizi vituko zako, unaona kuna siku kweli tutapata hata mahali pa kuita nyumbani.
Mm.
Nikimwambia hivyo anarudi, yani ni yule mtu mkiongea kitu kwa nyumba anapiga simu kwa nyanya anamwambia.
Mm.
Inakuwa sasa wale wanaongea wana make decision, unarudi unapata amekukasirikia kwa kitu kama hiyo. Anarudi anasema unamtukana eti ana kwao.
Mm.
Na mimi nikarudi nikamwambia, unajua mimi sio girlfriend, mimi ni bibi yako na hata tuko na mtoto.
Oh.
Sasa niko na right ya kukukumbusha kila siku tutafute mahali tuite kwetu, juu utategemea juu nyanya anashindanga anamwambia nitakutafutia.
Mm. Mm. Mm.
Na huyu nyanya ni mtu ako 72 years.
Anamwambia atamtafutia shamba
Anamwambia ataambia anko zake wamnunulie.
ama wamgawie.
Yeye mwenyewe anafanya kazi, ni mtu amesomeshwa.
Mhm.
Ukimwambia kitu kama hiyo, ukimwambia wewe saizi unajua anko zako walikusomesha, umeajiriwa, kuenda kuambia tena wakupatie shamba ni kama unawasumbua.
Mhm. Mm.
Nyanya anasema hivyo ninatukana kijana yake.
Mm. Yaani ukijaribu kumshauri au anachukulia ni kama una umedharau kijana wao ama unamtukana.
Na hakuna madharau juu mimi ikiwa nimemvumilia na udhaifu wake kwa miaka 7.
Mm.
Si pia niko na huru wa kumwambia sasa saizi tuelekezane, nimwambie haki hatuna mahali pa kuita nyumbani.
Mm.
Akifanya vituko kama hizo, kama kuniomba pesa atumie msichana mwingine,
Mm.
jaribu kwanza kukumbuka sisi wenyewe hatuna hata mahali pa kuita nyumbani. Maybe huyu msichana mwingine wakiwa na yeye amzalishe na aamue kusema mimi ninakuja kuishi, unaona atatuweka wapi zote?
Mm.
Sasa nikijaribu kumwambia kitu kama hiyo, unapata yani kwa familia wote wananiingilia, wanasema mimi ni mbaya.
Okay, lakini sasa vile unasema juzi umeona kwa WhatsApp kama ni kama kuna mwanamke mwingine, sasa itakuwa namna gani? Bado unataka kujipeleka kwa hiyo shida yote? Hmm? Hata kama ni mambo ya mtoto vile unaeleza.
Lakini
Mm. Kwa sababu ikiwa unasema hana uwezo hata kununua shamba jamani, na tayari kuna mwanamke mwingine ambao hujui hata labda kama ameshampachika mimba. Wewe ndio huyu pia una mtoto. Huoni kwamba labda ujiamulie tu uendelee na maisha yako mwanadada?
Lakini ninampenda.
Oh, bado nampenda. Kwa hivyo ni mambo ya mapenzi pia.
Yeah.
Eh.
Ni ngumu lakini nimejaribu juu sasa ni miezi 6.
Mm.
Najipata tu